Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals, madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania tu. Kwa hiyo hii Tanzania ni nyumba ya madini ya Tanzanite. Okay, nimekuja kutoa maelekezo ambayo kuna watu wameniuliza, wengine wameniuliza kuhusu kipimo cha chakula. Kipimo cha chakula nimeshaelezea muda sio mrefu, video kama 5-6 zilizopita hivi nimetoka kuelezea kipimo cha chakula. Kwa hiyo unaweza uka scroll down kidogo tu ukakutana nayo hiyo. Yes, welcome back to my YouTube channel. Nawapenda sana, asanteni sana kwa kuendelea kusubscribe. Nawashukuru sana my subscribers. Mungu awabariki, Mungu awatunze kwa ajili yangu. Lakini nawashukuru kwa kulike video zangu, asanteni kwa comments. Wewe uliza maswali tutakujibu. Na ninakushukuru sana wewe uliye subscribe, na ninakushukuru wewe ambaye unakuja kusubscribe. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Kuna mtu ameniuliza hizo, nilikuwa naelezea jana kuhusiana na chanjo za vifaranga, zile chanjo zetu 5, 4 Gumboro, 2 na Newcastle 2, lakini na ile ya kuchoma hapa kwenye bawa. Sasa kuna mtu ameniuliza kwamba vipimo vyake vinakuwaje? Kwa mfano hizo chanjo unawekaje kipimo? Ukienda pale dukani kuchukua ile dawa watakuelekeza. Kwanza watakuuliza una vifaranga wangapi? Utawaambia nina vifaranga 100, wana chanjo kwa ajili ya vifaranga 100. Wale vifaranga 100 wana chanjo yao kwa ajili ya vifaranga 100. Na anakuambia kama hao vifaranga 100 chanjo yao hii hapa ya vifaranga 100, na of course 100 yenyewe haipo, ila ipo chanjo kuanzia 200. Kwa hiyo atakupa na atakwambia kachanganye kwenye maji lita 10. Kwa hiyo chanjo yetu ya Gumboro ya Newcastle tunachanganyia maji lita 10 tunawapa, kwa sababu hawataki kupata maji mengi. Wanatakiwa watu wapate maji nusu vyombo nusu vyombo, ili kwamba wote waweze kupata maji kwa wakati mmoja ku time ule muda wa masaa 2. Kwa hiyo haujazi mpaka juu. Kama una vyombo 5 vinatosha sana kwa vifaranga 100 kuwapatia ile chanjo. Kwa hiyo haina cha kusema utapima milimita au na ni kidonge kizima unakitumbukiza mle, kinayeyuka na wanakunywa maji. Kwa hiyo ukiwaambia vifaranga vyako ni 500, 1000, wana chanjo ambayo ipo special kwa ajili ya idadi ya vifaranga hivyo, 500, 1000 na kuendelea, lakini 100, 200 ndo kama hivyo. Kwa hiyo usipate shida sana kuhusiana na vipimo. Vipimo wanakupa wao. Sawa jamani, tunaelewana eh? Lakini kwenye antibiotic kuna watu wameniuliza kuhusiana na antibiotic. Wanasema antibiotic kipimo chake kipoje? Antibiotic mimi natumia kile kizibo cha dawa zile za syrup, dawa za binadamu zinaitwa syrup. Syrup ya kifua, syrup sijui ya vidonda vya tumbo, syrup zile dawa za syrup za maji zile zina kile kizibo chake cha ndani ya boksi ambacho kinatumika kupima dawa. Anakuambia daktari pima mils 5, pima mils 10, ndo kile mimi huwa natumia kwa antibiotic. Maji lita 10, kwa sababu hawawezi kumaliza zaidi ya lita 10 vifaranga. Mpaka wakifika wiki 3 bado wanakunywa lita 10 ile au lita 20 ile, unaichanganya na unawagawia vyombo vyao vyote. Kwa hiyo unachukua kile kizibo kile cha ndani ya box, sio kile cha kufungia chupa. Kuna kakizibo fulani ka plastiki hivi na kameandikwa mils pale, mils 5, mils 10, kale mimi najaza kale mpaka juu. Naelewana? Najaza kale mpaka juu. Au nikikosa kile natumia kijiko unachotumia kula wali. Kile kijiko kile, sijui ni gramu ngapi kile kijiko. Unatumia kile kijiko ambacho unachota wali unaweka mdomoni, kile cha wali, cha kulia wali kile.
Unatumia kile, unajaza kile mpaka juu, unaweka kwenye ndoo yako. Dawa ya unga hiyo unatumia, unaweka mpaka juu, unaweka kwenye ndoo yako. Kwa hiyo ndo napima kile kimoja kwenye lita 20, napima tena na vitamini moja kwenye lita 20, na ile nini na ile antibiotiki pia kijiko kimoja kwenye lita 20. Basi nikishapima hivyo, nachanganya dawa yangu vizuri nawawekea kimoja tu, kijiko kimoja tu, ila unakijaza vizuri kwa ujazo wake, sio flat. Unajaza mpaka juu pale top fulani hivi. Ni hivyo tu ndo vipimo vyetu. Mimi nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, comment, kulike. Tutawatembelea very.